Mojawapo ya maswali ambayo Jesse Rogers atakuwa akiyauliza baadaye, lakini kwanza tuangazie taarifa nyingine kuu zinazogonga vichwa vya habari. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Kipchumba Murkomen amethibitisha kwamba wavuvi 20 kutoka eneo la Todonyang mpakani mwa kaunti ya Turkana na Ethiopia hawajulikani waliko. Murkomen aliyezuru maeneo hayo mapema leo ameagiza vitengo vya usalama kuanzisha mchakato rasmi wa kuwatafuta kwa ushirikiano na wenzao wa Ethiopia.
Akiandamana na vitengo vya usalama, Waziri wa Usalama wa Kitaifa Kipchumba Murkomen aliyazuru maeneo hayo ambapo aliagiza asasi zinazohusika kuanza rasmi harakati ya kuwatafuta wavuvi zaidi ya 20 wanaosemekana kuuliwa mnamo Jumamosi na wanamgambo wa Dassanach.
Mambo ya kutafuta wale ambao wamepotea, wao ambao hawajapatikana, nimepatia orders regional commissioner wetu hapa. Mmeona regional commissioner ako hapa, tumekuja na yeye, yeye anatengeneza team kutoka kesho, wakiongozwa na county commissioner, wataenda kuingia pale kuongea na ile serikali ya upande ule mpaka tukubaliane watu wetu ambao wamepotea wapatikane.
Huku vitengo hivyo vikiendeleza uchunguzi, amezitaka jamii zinazoishi mpakani kuendelea kudumisha utulivu.
Nilihuzunika sana kusikia habari hiyo ya kwamba watu wetu wamepotea, watu zaidi ya watu 20 saa hizi, hata zaidi ya 20 haijulikani penye walipo. Si, hata kama wangekuwa wamepatikana, hata kama ni kusema wapo ama hawapo, ingekuwa ni afadhali, lakini watu wanakaa na anxiety na waziwazi, hawajui kama wote wamekufa, kama kuna wale ambao wanaishi, na ndio hiyo ndio ni chungu sana hata zaidi, kwa sababu inatia watu waziwazi.
Kundi la wanamgambo hao wa Dassanach kutoka Ethiopia wanasemekana kuwafumania wavuvi hao kwenye ziwa Turkana na kuwamiminia risasi.
Tutahakikisha kwamba tumeanza mipango ya kufungua hapa a border post ambayo tutajua nani amekuja Kenya, nani ametoka Kenya. Tumekubaliana mpaka hapo? Hiyo ndio itakuwa ni kitu moja nitaenda kuzingatia.
Dira sasa inaelekezwa kwa asasi za usalama baina ya mataifa haya mawili na jinsi watakabiliana na utovu wa usalama katika siku za halafu. Elvis Kosgei, KTN.
Maafisa wa ujasusi wa humo nchini na polisi wa Interpol wanaendeleza uchunguzi kubaini kiini cha mauaji.